A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya Rabbi. Ni siku njema nyingine aliyoturuzuku Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kuendelea na kukumbushana yaliyokuwa ya kheri, kama tulivyokuwa sisi tuko kwenye umma bora, lakini bila ya kukumbushana mema na kukatazana mabaya tutakuwa bado hatujakuwa kwenye umma bora. Ndugu wapenzi, leo mada nyumba iliyo muhimu lakini iliyosahauliwa. Tunajua neno maana ya nyumba. Nyumba ni mahala ambapo mtu anastirika, anaishi, anafurahi, anapumzika, anakuwa na uhuru wake na raha zake, ikiwa nyumba ni nyumba yako, lakini ukienda kwa mtu huwezi kupata hayo. Kwa hivyo binadamu maisha yote anakoishi duniani anataka awe na maskani yake na nyumba yake. Kwa hivyo hii nyumba iliyokuwa muhimu kwetu na bora kwetu, lakini tumeisahau, ni nyumba gani? Ni nyumba ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia baada ya maisha ya dunia, nyumba ya kwanza tutakayolala ni kaburi letu. Kaburi tumelisahau ndugu wapenzi, illa man rahima rabbi. Kwa kuwa tumeyasahau mauti, tukasahau wapi tutakwenda baada ya kuondoka hapa. Ikatughuri dunia, yakatughuri majumba tulionayo na mambo tuliyojaza ndani ya majumba yetu na maisha tunayoishi ndani ya ulimwengu huu, yote yakaweza saa nyingine kutusahaulisha kama kuna kifo. Tunashtuka pale tukisikia mwenzetu amekufa, lakini ni dakika ile, halafu basi tukahangaika na dunia na kukusanya, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu fil Quran, alhakumu takathur hatta zurtumul maqabir. Je, imewashughulisha kukusanya na kukusanya vyote vya dunia mpaka mkafika makaburini? Maana utakusanya vya dunia utasahau kukusanya vya huko unakokwenda. Ni safari ambayo kila mmoja ataipitia safari hiyo, hakuna atakayeihepa, atakayeikimbia, atakayepita kwa juu. Hakuna. Sote tutapita njia hiyo waliopita wenzetu waliotangulia, yani njia ya kifo, na tutalala makaburini mwetu, hatujui ni muda gani, maana waliolala wamelala tokea mtu wa kwanza aliyekufa mpaka hii dakika na mpaka kiama kisimame. Watalala makaburini binadamu hawajui ni muda gani. Lakini kaburi si shimo, wala kufa sio kutokomea. Kaburi ni nyumba, nyumba ambayo itakupa raha au utapata shida na dhiki. Nyumba hii tunaijenga mimi na wewe, kila mmoja anajenga nyumba yake. Basi je, tumeisahau? Leo hapa unayo nyumba, ikiwa si yako, miliki yako, lakini umekodi, umeazimwa, umepewa, lakini ni nyumba inayokustiri hapa duniani. Unaishi ndani yake, hujulikani unakula nini, unafanya nini, umestirika. Na hakika kila mmoja anaipenda nyumba yake, hata iwe ya chumba kimoja au vyumba 10. Na kila siku tunazipamba nyumba hizi kwa vitu kadha wa kadha. Kwa hivyo, je, umeisahau nyumba nyingine kuwa yatakajengwa? Hii umeshajenga, umeshajengewa, umeshapewa, lakini ile ya kule hakuna mwenye kukusaidia. Nyumba ya duniani watakusaidia, labda mume wako, mke wako, watoto, serikali, jamaa wenye kutaka khairat watakujengea nyumba, wakupe, wapate nyumba peponi. Kwa namna yoyote ile, wewe nyumba unayo, unajua mwenyewe ni nyumba umeipata vipi. Lakini je, nyumba ya kule utakayojenga ni wewe mwenyewe? Wewe ndiye kontrakta, wewe ndiye fundi, Wewe ndio mwenye kuisimamia, wewe ndio mwenye kuipamba na kuitengeneza. Hautaki ukajenga nyumba nzuri ukaenda kupumzika? Au pale tu mashakil na mambo yakikupata mazito mazito duniani unasema bora nife nikapumzike? Wapi ukapumzike? Mapumziko hutayarishwa. Hata nyumbani kwako kuna chumba chako wewe maalumu cha kupumzika. Haulali jikoni, haulali chumba cha watoto, haulali store, wala haulali chooni. Una mahala pako, iwe kuna kitanda, kuna godoro, kuna mkeka, kuna nini, lakini una chumba chako ambayo ni privacy yako, ni mahala pa faragha, unapapenda na unapaheshimu, na wala hutaki mtu akaingia akakufanyia mazogo. Basi nyumba ya kaburi ni nyumba ambayo lazima tuijenge leo hii. Tuko hapa na kila dakika tunayoishi duniani tujenge nyumba yetu ambayo ni kaburi letu. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kaburi la mmoja wenu ni ama raudha min riyadhil janna au hufra min hufra niran, wa'idh billah. Ni bustani, sio bustani la duniani, bustani katika mabustani ya peponi, likiwa litajengeka vizuri. Kwa hivyo nyumba ya leo ya duniani unaitengeneza kila leo, kuibadilisha rangi, kubadilisha fanicha, sijui kutia vitu gani, kutia mapicha, kutia maua. Tunazipamba nyumba zetu, hakuna ubaya. Basi na hiyo nyumba ya huko pia itakajengwa na itakapambwa kila siku, maana kuna siku tutaifikia nyumba hiyo, tutakwenda, hakuna budi, wala hakuna wasiwasi, wala hakuna shaka ukasema mi sendi, wamekwenda wao tu. Je, unaijua nyumba hiyo iliyokuwa bora zaidi na muhimu kuliko hii ya duniani? Umeshaifahamu eh? Sote tumepewa nyumba hiyo, ni wakati tu ufikapo tukahama kutoka hapa duniani tukenda zetu huko kwenye nyumba hiyo. Tutahama, tutachukuliwa na tutapelekwa, tutabebwa, hauendi kwa miguu yako. Leo nyumba za duniani ukihama mtaa na mtaa, mji na mji, unasafiri kwa ndege, kwa gari, kwa miguu, una watu wanakusaidia. Na hiyo nyumba hiyo pia tutapelekwa, tutabebwa juu juu, tutafika pale, tutatiwa ndani, tutalazwa. We labda uliwahi kuliona kaburi ukaona ni shimo tu la mchanga. Ni shimo kweli la mchanga, maanake ardhi chini ni mchanga na mawe, hawezi kuchimba kitu kingine. Lakini hilo hilo likishafukiwa, watu wakiondoka, likageuka likawa bustani. Mwenyezi Mungu atujalie. Basi yataka kujengwa leo kabla ya kesho, kabla ya halafu, usichelewe, maana ni kiwanja tu tulichopewa hicho. Basi tupeleke mawe yetu, simenti zetu, vyuma vyetu, fanicha, tujenge kabisa leo kabla ya kwenda, tusije tukenda tukakuta ni kiwanja kitupu, hamna chochote ndani, kisha ukauliza mbona kiwanja hichi kitupu? Kimejaa miti miti na miba miba na wadudu na zahma na fujo. Na mapambo ya ndani pia tuyatengeneze kabisa wenyewe, tupeleke. Ukifika nyumba yako iko tayari, maana ya duniani huikuti tayari. Ukisha kujenga unakwenda madukani kununua fanicha, unajaza vyombo vya jikoni, nguo za kuvaa. Kwa hivyo na huko ni hayo hayo. Usende ukashtuka kukuta kiwanja bado kitupu, hakina chochote, ni msitu tu, kimejaa wadudu na balaa. Kwa hivyo nyumba ya kwanza alivyotukumbusha Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya nyumba ya dunia ni kaburi letu. Likiwa zuri, basi maisha ya baada ya hapo ni mazuri zaidi, maana twaelekea peponi. Hapo ni transit, ni barzakh, ni kwa muda maalumu anaojua Allah subhanahu wa ta'ala, mimi nawe hatujui ni muda gani, ni vipi. Neema ziko nyingi za kaburi wapenzi, lakini na adhabu pia ziko. Neema kwa wale waliokuwa wameshughulika na yale waliofunzwa na kukumbushwa wakayafanya, na yale waliokatazwa wakayaacha. Hatofaulu huyu binadamu duniani wala akhera ila afuate mwongozo aliyotufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo, ndugu wapenzi, kila mmoja wetu huwa ana matamanio, na si vibaya kuwa na matamanio ya chochote, maana ndio ubinadamu. Tumeumbwa kupenda na kutamani na kutaka, Na sana ni vizuri, tunataka, hakuna atakaye mabaya. Maskini hutamani awe tajiri na yeye, mgonjwa hutamani apate afya apoe, asiye na mtoto atamani apate japo mmoja, aliyekuwa hajaoa hajaolewa anatamani naye apate mwenzake wa kuishi naye. Kwa hivyo na mengi tunayatamani. Asiyekuwa na gari anatamani gari, asiyekuwa na baskeli anatamani baskeli. Kwa hivyo na nyumba ya huko pia akhera, hilo kaburi ndo la kwanza. Kila mmoja anatamani kaburi lake liwe bustani, iwe nyumba nzuri atakayopumzika vizuri na neema nyingi zijae, lakini matengenezo ndio muhimu. Na haya ni maumbile ya binadamu kutamani tamani na kutaka, hakuna ubaya. Basi ikiwa haya ni matamanio ya dunia tunayoyataka, ya nyumba na gari na mke na mume na watoto na pesa, je, akhera tunatamani yapi? Na mwanzo wa akhera ni nyumba ya kaburi. Hautafika peponi moja kwa moja, wala hautafika motoni moja kwa moja, lakini utapitia hapo transit. Ndege hii lazima upite transit hiyo kwa muda uliokuwa utajaliwa kukaa, tena safari iendelee. Vipi fikra zako kwa nyumba hiyo, ndugu mpenzi? Unafikiria vipi? Unaifikiria wataka iwe vipi? Ni wewe vile unavyotaka ndio vile utakavyofanya mambo yako. Maana ukifikiria kuwa we ni Muislamu basi utalikuta kaburi zuri, au ushajidanganya. Mwenyezi Mungu hata hajawaahidi Waislamu kuwa wataingia peponi. Hakusema innal muslimina fi jannatin wa naim, lakini anasema innal muttaqina, wenye takwa, wenye uchamungu. Uchamungu si wa nguo, uchamungu si wa kwenda msikitini, uchamungu si wa kuimaliza Qur'ani. Uchamungu una namna yake, tutafute uchamungu. Kwa hivyo na kaburi kuwa bustani ni kwa wachamungu, waja wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nini fikra zako juu ya hiyo nyumba yako, utaijenga vipi? Fuata amri kamili, maana Mwenyezi Mungu anasema ingieni kwenye Uislamu kafa, wazima wazima. Wewe uliwahi kumwona mtu anakwenda swimming, anaingia ndani ya swimming pool, mguu uko nje mmoja? Haiwezekani. Wala mkono uko nje, haiwezekani. Kwa hivyo na Uislamu tunauingia full, wazima wazima kwa kila kitu. Usichague hichi nataka, hichi sitaki. Vyote vimekuhusu ulivyofundishwa na vyote vimekuhusu ulivyokatazwa. Usiwe mkaidi, kesho ukenda kujuta, na kesho yenyewe haiko mbali. Basi kila siku tunapeleka wenzetu, kwa kila siku tunasikia watu watano, sita, 10 tunaowajua kuwa wamefariki, wanapelekwa kwenye nyumba zao hizo, na wengine hatuwajui. Basi na sisi pia siku moja tutapelekwa. Je, basi unafikiria utaipenda nyumba yako uliyokuwa unaijenga, ulioijenga? Ukifika utafurahi au utakuwa ni huzuni tu na masikitiko? Huwezi tena kutoka, huna pa kukimbia, huwezi kukataa, maana ndio nyumba ulioijenga. Leo hapa duniani wewe huwezi kwenda kuishi kwenye palace ya mfalme, maanake si ya kwako, hukuijenga wewe, haikuhusu. Kwa hivyo na kaburi lako ni vile ulivyolijenga, utalikuta vile ulivyotanguliza kuvijenga. Leo unayo nyumba duniani, nasema iwe ulijenga, ulikodi, ulipewa, lakini unayo, imekustiri, unaipenda na kuitengeneza kila siku. Nasema mara tubadilisha mfereji, mara furniture, sijui mara sijui vyombo, mara sijui vitanda, kila kitu tunabadilisha kila muda, kwa sababu nyumba tunataka iwe nzuri, tukikaa ndani tufurahi. Basi na kaburi je, lataka tengezwa vitu vizuri vizuri. Tujenge nyumba yetu ambayo hamna shaka tutaiendea na kuishi humu hatujui muda gani. Tufuate amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani ni yetu, Uislamu ni wetu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wetu, aliyekuja akatufunza kila kitu, hakuacha kikubwa na kidogo, ametueleza ya nje na ya ndani, ametueleza. Anatupenda ili twende tukafurahi huko mbele tukienda. Leo unaliona kaburi, nasema ni shimo tu, mchanga mtupu na mawe, lakini la, maana yako wazi kwa wale ambao hawajayaona makaburi, shakili yake, shepi yake ilivyo.
Waende makaburini. Sisi hapa Omani makaburi yako wazi, yanachimbwa yanakaa wazi, karibu makaburi 20. Nenda ukaone shimo ambalo utalala, lakini halafu litageuka litakuwa bustani, kwa sababu ardhi kavu. Saa hiyo hiyo mtu ankufa hakuwezi kuchimbwa kaburi likawa tayari. Ndio maana inafunguliwa mashimo, lakini mtu akiambiwa apelekwa, lenda likatengezwa tengezwa kidogo likatizamwa. Kwa hivyo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutayarishe mazuri na tutayapata mazuri. Na Allah hivyo hivyo katuambia kwenye Qur'an, anaifanya mazuri ajifanyia nafsi yake, na anaifanya mabaya pia kwa nafsi yake. Leo we mkaidi, hutaki mengi kuyafanya, mengi unayadharau, mengi unayaacha, mengi unayakimbia, na unayakimbilia yale ambayo ni mabaya, ndio umeyashikilia kwa nguvu zote. La, linataka kutayarishwa kaburi. Hapa tuko leo, wewe ndio mjengaji na kukumbusha, wewe ndio mpambaji. Basi tusisahau, maana tuna nyumba za duniani zinatutosha? La, hazitutoshi. Isitughuri dunia na nyumba za duniani, wengi wameziacha, tutaziacha na sisi. Wamekwenda waliojenga miji, sio nyumba moja, wameacha mji kama ulivyo, wameondoka wao, hata uzi hawakubeba. Ingawa si mali yao tena, ile nyumba inarithiwa, vitu vinarithiwa. Kuwa Muislamu unasema haitoshi kujenga kaburi lako kwa sababu wewe ni Muislamu. La, Uislamu una na mambo yake, Uislamu una tabia zake, Uislamu una amali zake, Uislamu una muamala wake. Haitoshi wewe unasali alafu unafanya mengine mabaya. Haitoshi wewe unasali halafu na haramu umezishika, laana umezishika, riba unakula, unadhulumu watu. Swala ni nguzo kubwa kwenye Uislamu, lakini haijakutosha kama haijakufunza kitu swala yako. Kwa hivyo kuna kitu kinaitwa tabia njema, akhlaq, tabia njema, muamala mzuri na Mola wako, muamala mzuri na watu, ndio vinavyokusaidia. Ibadati zako umefanya, lakini hujui zimekubaliwa wala la. Tumeswali miaka mingi, tumefunga, tumekwenda haji na umra, lakini hatujui kama zimekubaliwa. Lakini wema unapoufanya wewe mwenyewe unahisi kuwa umemfanyia mtu mema. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema imani ya kweli na Uislamu wa kweli ni kutia surur fi qulubi nnas, ni kutia furaha kwenye nyoyo za watu, wakupende. Leo huko duniani wanakuombea Mungu na kesho ukifa watakuombea. Sio wakere, sio waudhi, sio wadhulumu, halafu we huku unasema mimi najenga kaburi langu. Utakwenda kuta huko mambo ni mazito. Ukatembea kwenye ardhi unajifaharisha, unajiona wewe bora kuliko chochote. La, lazima uwe mcha Mungu. Uislamu ni neema, tumezaliwa kwenye Uislamu. Kushukuru neema hii kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sisi kuwa wacha Mungu, tukafuata amri moja kwa moja na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunadai tunampenda, lakini tunakwenda kinyume na mafunzo yake. Wengi wameshaenda kwenye makaburi hao, washayaendea majumba yao, wameona vipi maisha yamo humo, lakini hawawezi kukimbia ikiwa si mazuri, wala hawawezi kutueleza kama maisha ni mazuri au vipi. Hawawezi kutoka humo. Wengine wanajuta kwa kutofuata amri za Allah na kuacha mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanatamani watoke warudi duniani, Allah waje wafanye mema, lakini too late. Bali waliwasikiliza na kufuata wengine, sio kumfuata Mola na sio kufuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitabu cha Allah kilikuwa hakifunguliwi na hata kama kinasomwa lakini hakifuatwi. Mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wanayaacha, wanafuata mafunzo ya wengine. Wanazidharau sala zao, wanazichelewesha sala zao. Kushikilia haramu wakasema ni maendeleo. Kufanya dhulma kwa wingi wakasema ni haki yangu, na ushirikina wakawadhuru wenzi wao kwa kuwafanyia ushirikina, maana wanajua Allah wakimwomba dua hizo hatokubali. Kujifanya majabari na kibri kwa wingi na kujiona na kudharau watu. Kutolea watoto njia ya sawa ya Kiislamu, wakalea wanavyotaka wao, wakawaachia wa dunia tu. Kutotoa zaka na mali wanayo ya kutoa zaka, lakini wakaona ubakhili.
Kula riba ili nini? Mtu awe na nyumba akae, awe na pesa, awe na hivi, afanye biashara kwa kula riba. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema riba ni vita, vita, harb ma Allah, vita na Mwenyezi Mungu, sio vita na mtu wako. Sisi tumekatazwa kugombana sisi kwa sisi, kuteta sisi kwa sisi. Leo wewe uko tayari kugombana na Mola wako, kisha kesho ukirudi kwake vipi utakuwa? Hatujengi kaburi kwa haramu ukawa na pesa. La, kaburi kujengwa halitaki pesa, halitaki uwe tajiri, halitaki uwe mtu maalumu, halitaki uwe shekhe wala nani. Kaburi linajengwa kwa amali njema, na ukazihifadhi amali zako, usifanye mabaya ukaziharibu. Tukumbuke zaidi mauti kuliko kuikumbuka dunia. Dunia itakwisha, ina siku zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema maisha ya dunia kama anzalnahu minas sama, kama maji yanashuka kidogo, rasha rasha za mvua, kisha hiyo ardhi inakauka, inawafurahisha wakulima na wanyama na binadamu, lakini mvua ile inapotea, kuna kauka, kuna kuwa na ukame. Haya ndio maisha, maisha yanakwisha. Wengi washamaliza maisha yao duniani. Usingoje kuwa mzee ati ndo utakufa. Wangapi wazee tunao? Usingoje uumwe ndo ukasema nitakufa. Wangapi wagonjwa tunao, na wazima walikwenda na vijana walikwenda. Mtoto anaweza kuzaliwa leo, kesho akafariki akaondoka dunia, si wa duniani. Kwa hivyo saa yote tuyakumbuke mauti kuliko chochote chengine, na ukikumbuka mauti utamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, utafuata amri. Maana utalikumbuka kaburi lako, utasema mimi nikiondoka hapa sendi hoteli fulani wala mji fulani wala nyumba fulani, lakini nakwenda kwenye kaburi langu, nataka liwe vipi hilo kaburi? Wengi wanajuta waliolala makaburini leo, maana walikuwa wamedharau yale walioambiwa na wanafuata waliokataza. Wanajutia mengi walioyadharau na mabaya walioyafanya, kuishughulikia dunia tu na kusahau mauti na kuisahau akhira. Alhakumu takathur, tunakusanya tunakusanya tunakusanya, kila siku tunanunua, kila siku tunafanya, kila siku tunakwenda mbio, tunasema maendeleo. Maendeleo ya Muislamu ni kuifikiria akhira yake. Maendeleo ya mu'min ni kufuata amri, maana we mu'min mu'mina una kazi yako uliyoletewa, kwa hivyo uifanye kazi yako vizuri. Sio ushasali tena unakwenda kushika mabaya, unasali unakwenda kwenye haramu. Sala gani hiyo iliyokuwa haikukuzuia uchafu? Na Mwenyezi Mungu anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani anasema wana nyoyo, wanazo nyoyo lakini kama ambao hawana nyoyo. Wana akili lakini kama hawana akili. Wana macho lakini macho hayaoni yale ya sawa, naona makosa. Wana masikio hawa waja wangu nimewapa, lakini wanasikiliza yale wanaoyataka wenyewe mabaya, lakini mazuri hawayasikilizi. Tunamfanyia nani ukaidi? Tunamfanyia nani kusudi? Ikiwa Mwenyezi Mungu hana shida ya ibada zetu, hana shida kabisa. Kwa hivyo turudi nyuma, ndugu wapenzi, tufikirie mauti saa yote, maana kila dakika tunaosha wenzetu, tunawapeleka. Tujue na siku na sisi pia tutapelekwa, lakini fikiria kule unakokwenda. Leo nyumba yako ikiwa chafu unaisafisha, lakini tunataka twende tulione kaburi letu chafu limejaa balaa. La, inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tusife ila yuko radhi na sisi, amezikubali amali zetu, amezipokea. Ya Rabbi, awe radhi na sisi, na twende tukakute mabustani. Makaburi yetu ni mabustani katika mabustani ya peponi. Tulale hapo kwa neema za kaburi na mpaka tuamshwe kwenda kusimama mahkama ya Rahman, na tuhisabu hisaban yasira, nyepesi nyepesi, tuingie peponi kwa yale aliyotutayarishia mazuri mazuri, tuwe sisi ndio wenye kuyapata. Walhamdulillahi rabbil alamin.